Somo tulilonalo siku ya leo, kawaida mwalimu akisimama na dakika 45 mpaka lisaa. Kwa hiyo ndani ya saa 6 kama na nusu naweza nikawa nimemaliza. Somo la leo tulilonalo lina kichwa ambacho kinasema laana huwa inakujaje kwa mtu Mkristo. Laana huwa inakujaje kwa mtu Mkristo? Wakati namuuliza Mungu ni nini nitasimama kufundisha mahali hapa, yapo yaliyo masomo mengi sana, lakini kila nikitaka kugeuka kushoto na kulia, bado Mungu alikuwa ananirudisha hapa. Nimejitahidi sana kwamba niende kwenye somo ambalo nalipenda, lakini Mungu ananirudisha kwenye somo hili. Nikasema mapenzi yako yatimizwe na mapenzi yangu yavunjike. Kwa hiyo somo linaporuhusiwa na Mungu, maana yake lina makusudi nyuma yake. Kuna mtu, kuna watu ambao wanatakiwa wasaidiwe. Laana huwa inakujaje kwa mtu Mkristo? Roho Mtakatifu, nikushukuru kwa nafasi hii. Ninaposimama sasa katika madhabahu hii, sisimami kwa mapenzi yangu, ila nasimama kwa mapenzi yako. Nami nasimama kama chombo pekee. Wewe ndiye uliyebeba watu na mwenye watu, na unamfahamu kila mmoja jinsi alivyo, na unafahamu kila mmoja uwezo wa hatua yake katika uelewa. Mimi sifahamu, wewe mwenye watu unafahamu. Niombe ukanitumie kama chombo kwa kunitia rijamu. Spidi yako iwe spidi yangu, neno lako liwe neno langu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, najitiisha kwako nitumike, ili kusudi lako likasimame na kusudi langu likavunjike. Katika jina la Yesu Kristo naomba, amena. Kwa Wapentekoste ukigusa eneo la laana, wanaukimbilia mara kwa mara juu ya msalaba wa Kristo. Yaani ndio kichaka kikubwa ambacho wanakuwa wanakikimbilia kwamba Kristo alishaondoa mambo ya laana zote. Lakini kimsingi ni kama vile maandiko hawa huwa hawayaoni vizuri. Biblia inapozungumzia laana inazungumzia general, kiujumla. Na hata kama tumeokoka bado tunaiishi pia laana kwa wakati wa sasa tulionayo. Kuna laana ambayo inajumuisha watu wote. Hiyo uokoke usiokoke, huwezi ukaiepuka. Adam alipolaaniwa, vizazi vyote vinavyofuata vinaishi chini ya laana hiyo, tamko hilo. Kwa hiyo lile tamko linakuwa linafanya kazi kwa kizazi na kizazi. Ila kuna zile laana ambazo zina uwezo wa kuondolewa mtu anapoingia katika imani fulani, zikaondolewa na nguvu ya msalaba. Lakini baada ya kuondolewa, kuna masharti ya mtu kuishi katika maelekezo ambayo hayatamrudisha tena kwenye laana. Asipoyaishi huwa inamrudia laana.
Kwa hiyo na tunajikuta umeokoka, lakini kuna laana fulani ambayo ina operate, inafanya kazi kwako. Kivipi? Tutajifunza kwamba laana huwa inakujaje kwa mtu Mkristo. Nimekusudia kukuonyesha baadhi ya njia. Ziko njia kama 10 za laana kumwijia Mkristo, lakini kwa sababu ya muda angalau nataka tueleze tu laana kama 5, njia kama 5 ambazo zinatumika kumwathiri mtu anayeitwa Mkristo. Na kwa kuanza, sijui kutakuwa na mtu mmoja ambaye anaweza akawa ananisaidia kusoma, apewe maiki ili tuweze kuwa tunaenda pia kwa kasi, ili angalau tupate hizo pointi 5. Mafundi mtambo, kama kuna mtu nani ambaye anaweza akasoma vizuri apewe mic. Unayo? Sawa. Twende kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 5 mstari wa 21 hadi 24. Hesabu sura ya 5 mstari wa 21 hadi 24. Hapo ni mistari tu ya utangulizi, nataka niitumie kueleza machache, alafu tuanze kuchambua njia zinazotumika.
Nitasoma.
Karibu.
Hapo ndipo kuhani
Hapo ndipo kuhani atamwapisha mwanamke kwa kiapo cha kuapiza.
atamwapisha mwanamke kwa kiapo cha kuapiza. Kisha kuhani atamwambia huyo mwanamke
Kisha kuhani atamwambia huyo mwanamke maneno haya:
maneno haya: Bwana na akufanye wewe uwe laana
Bwana na akufanye wewe uwe laana
na kiapo kati ya watu wako.
na kiapo kati ya watu wako.
Hapo Bwana akufanyapo paja lako kupooza
Hapo Bwana akufanyapo paja lako kupooza
na tumbo lako kuvimba.
na tumbo lako kuvimba,
Maji yaletayo laana
maji yaletayo laana
yatakuingia matumboni mwako
yatakuingia matumboni mwako na kukuvimbisha tumbo
na kukuvimbisha tumbo na kukupozesha paja lako.
na kukupozesha paja lako.
Na mwanamke ataitika,
Na mwanamke ataitika, Amina, amina.
Amina, amina.
23 mpaka 24.
Kisha kuhani ataziandika laana hizo
Kisha kuhani ataziandika laana hizo ndani ya kitabu
ndani ya kitabu na kuzifuta katika maji ya uchungu.
na kuzifuta katika maji ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mistari ambayo nataka niitumie kama utangulizi, alafu nikuonyeshe njia inayotumika ku channel laana ikampata mtu Mkristo. Kimsingi tunaposema laana, kwa wale ambao wanaandika, tunaposema neno laana linaweza likatafasiriwa kwa maana tofauti tofauti kufuatana na mtumishi amelenga kona gani, lakini kiufupi laana imebeba maana hii ambayo pia kwenye pointi zetu nataka ibebwe hiyo picha. Neno laana maana yake ni hali. Neno laana maana yake ni hali ya kuishi katika mazingira. Ukizungumzia laana maana yake ni hali ya kuishi katika mazingira ya bahati mbaya, mikosi na matatizo. Laana maana yake ni hali ya kuishi katika mazingira mabaya, mikosi na matatizo yanayozuia hatua zako za mafanikio yako, yanayozuia hatua zako za mafanikio yako, mkato, furaha yako, mkato, amani yako na afya yako. Narudia, tukizungumzia laana tunazungumzia juu ya hali ya kuishi katika mazingira ya bahati mbaya, mikosi na matatizo yanayozuia hatua zako za mafanikio yako, furaha yako, amani yako na afya yako. Laana inapompata mtu, hamna alama inayokuwa juu ya mtu kwamba huyu mtu amelaaniwa. Sio laana, sio vazi kiasi kwamba unalivaa na unapolivaa linaanza kukutambulisha kwamba umebeba laana. Laana, mtu unaweza ukakaa naye lakini yuko chini ya laana bila kujua wewe. Laana ni hali ambayo inaagizwa kutoka ulimwengu wa roho na inaagizwa kutoka ulimwengu wa mwili, halafu ipokelewa na ulimwengu wa roho ili ifanye kazi kufatana na maelekezo ya mtoa laana. Kwa hiyo inatengenezwa hali itakayo condition, itakayokupa control. Inaweza ikakuruhusu kupata, lakini inatengeneza mlango wa mikosi. Kila ukitaka kupiga hatua ufanye jambo fulani, tatizo linatokea, linakuvuta. Badala ya kwenda ile hatua, kipato chochote kile ambacho kimetamkiwa ili kifanye kazi kinavuta. Inawezekana laana kama hali ni kweli unalia kwa muda mrefu upate mtoto, Mungu akakujalia. Anapokujalia kapata ujauzito, lakini unapoelekea kujifungua, ile condition, ile hali inakuvuta, mtoto anafia yuko tumboni, ama panatokea kuporomoka kwa mimba. Nini maana yake? Inajaribu kukuzuia kwenda kwenye furaha yako, kwenda kwenye amani yako. Inakuruhusu sawa, utapata, ni pesa nyingi zinapita mikononi mwako, lakini kila unapotaka kufanya jambo fulani kunatokea mlango wa kutolea pesa hizo zisiende kwenye lengo, ila zinaenda kwenye jambo fulani. Ndio maana nimesema laana ni hali ambayo inaishi, inakufanya uishi katika mazingira ya bahati mbaya, mikosi na matatizo ambayo lengo lake ni kuzuia hatua zako za kuendea mafanikio. Mungu alipotamka laana juu ya Kaini, haikuwa kwamba amevishwa vazi. Ile alama aliyokuja akatiwa Kaini usoni mwake sio alama ya laana, ila ni alama ya kila atakayemuona asije akamuua, maana atakuwa anatamani angalau aondoke tu duniani. Kwa Kwa hiyo Mungu akasema yoyote atakaye mgusa Kaini akamtia alama. Lakini Kaini hakuwa na vazi la kwamba akitembea miongoni mwa watu ataonekana amelaaniwa. Ni condition tu. Neno limetamka likatengeneza hali ambayo itatumika kila anapofanya hatua. Haikuwa na maana kwamba Kaini alikuwa halimi, ila laana ilikuwa imekwisha kutolewa juu ya ardhi. Kila utakapotia mkono wako kulima, kufanya kazi yako ya kilimo, nimeshaiagiza ardhi usimpe. Utabadilisha eneo. Eneo hili labda sio rafiki kwangu kwa biashara, niende eneo la Dar es Salaam. Ni hali inakufuatilia. Yaani laana ina tabia ya kwenda na agizo, inakufuatilia tu nyuma. Utaenda, utapambana. Ni mtu mzuri kwa bidii, sawa. Mtu mzuri kwa kupambana kupata, sawa. Lakini laana inakusubiria. Ukitaka ufanye jambo la hatua, inavuta. Ndio kazi kuu ya laana. Na laana ina uwezo wa kutolewa tamko, halafu tamko hilo linaingilia kutoka wapi? Ina uwezo wa kufanya kazi. Hapo tumeona maandiko ya mstari wetu wa msingi, tunaona tamko fulani, lakini lile tamko pia linaagizwa kupitia chakula na linaagizwa kupitia maji. Kuna laana inakusudiwa impate mtu ya kutengeneza tatizo. Kwa hiyo chochote kikishaambatanishwa na maneno, wale wa ulimwengu wa giza wanasema manuizo, lile neno ndani ya kitu hutengeneza condition, hutengeneza hali itakayohakikisha ina control mfumo, mwenendo wa mtu muhusika. Kwa hiyo yawezekana laana ikaingilia kupitia chakula. Hapo tumeona chanzo cha tatizo la kupoza kwa paja lake kupitia chakula, maji. Maana yake chakula hicho, maji hayo yalikuwa na attachment ya maneno. Atakapokula huyu mtu chakula hiki, na chakula hiki kikafanyike kuwa uvimbe tumboni mwake, na atakapokunywa maji haya na yakafanyike kuwa laana tumboni mwake. Nisikilize, hii ni njia ambayo pia hata Yesu mwenyewe katika kanuni yake ya kuweza kucondition chakula chake, Biblia inasema mwili wangu ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, damu yangu ni kinywaji. Lakini yeyote atakaye kinywea kikombe isivyo halali atakufa. Manake kuna laana imeelekezwa kupitia kinywaji, chakula, ambapo mtu akifanya sivyo ndivyo, automatic condition inaingia kazini. Ndio maana nasema kuna wengine hawawezi, manake ni wagonjwa. Kuna wengine hata wamekufa kwa sababu ya kutokupambanua. Ni sawa na jinsi ambavyo ametuelekeza katika eneo hili la kitabu cha Hesabu. Atakunywa maji na chakula, ndipo paja lake litapoza.
Kuna wengine sio shida ya kawaida walioipata, ila ni shida ya kimtego kupitia chakula. Sio kansa ya kawaida, ni kansa ya kutengenezwa. Ameipataje? Mitego. Nehemia sura ya 10. Niendelee kumalizia kuweka msingi hapo. Nehemia sura ya 10 mstari wa 29 hadi 30. Karibu.
Nehemia 10:29.
29 hadi 30.
Wakaambatana na ndugu zao,
Wakaambatana na ndugu zao
wakuu wao, nao wakaingia katika laana na kiapo,
wakuu wao, nao wakaingia katika laana na kiapo
ya kuwa wataiendea torati ya Mungu
ya kuwa wataiendea torati ya Mungu
iliyotolewa kwa mkono wa Musa
iliyotolewa kwa mkono wa Musa mtumishi wa Mungu, na kuziangalia na kuzitenda amri zote za Bwana Bwana wetu na hukumu zake na sheria zake.
mtumishi wa Mungu, na kuziangalia na kuzitenda amri zote za Bwana Bwana wetu na hukumu zake na sheria zake, wala.
Inatosha kuokoa muda. 29 hapo anasema wakaambatana na ndugu zao wakuu wao, nao baada ya kuambatana na ndugu zao wakuu wao, nao wakajikuta wanaingia katika laana na kiapo, laana na kiapo, laana na kiapo. Kwa hiyo katika hilo akatoa tahadhari ule mstari wa 30, wala tusiwaoze watu wa nchi binti zetu, wala kuwatwalia wana wetu binti zao. Manake watoto wetu wa kiume wala wasioe kwao. Hapa anajaribu kutupa picha ya njia nyingine mbali na chakula. Manake unapoingia kwenye mnyororo wa mtu aliyelaniwa, kuna mazingira laana, ile hali inaanza kukucondition, inaanza kukutawala, kukucontrol. Walipoambatana nao wakaingia katika laana. Ukienda maeneo mengine, Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wanaagizwa, mtakapokwenda katika ile nchi, msije mkawaruhusu wana wenu kuolewa na upande ule. Kwa nini? Maana hakika laana itaingia, mioyo yenu itageuzwa, mtaniacha. Akaendelea chini akasema, na walipokuwa katika kuhudhuria sadakani, wakala chakula cha miungu, wakajikuta wanaanza kuzini. Maana yake kuna mpenyo, kuna njia fulani imetumika kuingiza roho upande fulani kupitia tu kuhudhuria kula chakula sadakani, katika chakula kilichotolewa kwa miungu, kukafaulu kuingiza roho. Ghafla mioyo ya waliokuwa wamehudhuria katika hiyo sherehe wakaanza kuzini, wakamsahau Mungu. Laana ni hali, ni hali. Kwa hiyo katika Biblia kuna mazingira ukishaokoka, kuna mnyororo fulani unaukata wa laana ambayo si jumuishi, inayokuja kama laana ya mtu na mtu. Lakini zile ambazo jumuishi, Mungu alikwisha kutoa. Hiyo ni laana kutoka kwake moja kwa moja. Hiyo uokoke usiokoke unaishi. Ndio maana mwanamke anazaa kwa uchungu, ni laana iliyotoka kwa Eva. Ndio maana mwanaume ili apate atunze familia yake kwa jasho, ni laana ilitolewa. Maana Biblia inasema kwa ajili yako ardhi imelaaniwa, kwa jasho utakula. Hiyo ni laana jumuishi. Lakini katika zile laana individual moja moja, kuna mahali mnyororo wa hiyo laana inakuja inakatwa. Sasa nataka tuangalie mambo makuu angalau matano yanayotumika moja kwa moja kuingiza laana kwa mtu Mkristo. Andika hivi. Moja ya njia ambazo laana huwa ina uwezo wa kumwijia mtu Mkristo ni hizi zifuatazo. Moja ya njia ambazo laana huwa ina uwezo wa kumwijia mtu Mkristo ni hizi zifuatazo. Kwa mara ya mwisho, moja ya njia ambazo laana huwa ina uwezo wa kumwijia mtu Mkristo ni hizi zifuatazo. Namba 1. Na pause ili uweze kumaliza sentensi niliyokuambia. Kwa mara mwisho naomba nikusaidie ambao hujamaliza. Moja ya njia ambazo laana huwa inamwijia mtu Mkristo ni hizi zifuatazo. Namba 1, laana kwa njia. Laana kwa njia ya kutoa zaka au kumi au kikumi kamili. Laana kwa njia ya kutokutoa zaka au kikumi kamili. Moja ya kanuni ambayo imesetiwa kwenye ulimwengu wa roho, kinacho operate hapa ni kanuni. Kanuni ukitimiza inakugarantii baraka. Kanuni usipoitimiza inakugarantii laana. Ni kanuni tu Mungu ameshaiseti na haipangui, ila kanuni ndiyo inayo kuwa inafanya kazi. Mtu akiifata itampa iliyo haki yake, mtu asipoifata inamnyima iliyo haki yake. Na inapompa mtu haki yake, mtu husema Mungu amenikumbuka. Kumbe kanuni aliyoiseti imekugarantii kukupa haki yako. Kanuni ikishawekwa huwa inajiongoza yenyewe. Usipoifata inakuadhibu yenyewe. Ukiifata inakupa heri yenyewe. Wala hamna mtu atakaye kulazimisha. Mtu atakachokifanya ni kukupa ufahamu juu ya kanuni hiyo. Maamuzi yako uifanye au usiifanye. Kuokoka umeokoka sawa, lakini kuna vitu hutavipata mpaka kanuni umeifata. Mbingu zinakuelewa sawa, ni mtakatifu, hutendi dhambi, lakini kuna vitu vya kihatua huwezi ukavipata.
Inawezekana hata kama nikawa mtumishi mwenye upako mkubwa, na nyanyua viwete, vipofu wanafunguka, sawa, ni eneo jingine, ni eneo ambalo linakuhitaji uwe na hatua za kimafanikio, uwe na hatua za furaha, lina kanuni yake. Hoja sio kwamba wewe ni mtumishi utapewa upendeleo. Kanuni iko straight kwa kila mmoja. Ukiifanya inakupa matokeo, uifanyi haikupi matokeo. Maana ya kanuni, kama ni 1 jumlisha 1, yoyote atakayeifanya itampa matokeo yale yale. Usipoifuata kanuni haikupi yale matokeo tarajiwa, na utajua nimekosa. Biblia inasema kwenye Malaki, msomaji wangu, Malaki sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Malaki sura ile ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Uwe na speed kidogo sababu ya muda wangu.
Malaki 3:8 hadi 10.
Karibu.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ninyi mumelaaniwa kwa laana,
Ninyi mmelaniwa. Is a statement ilishatoka. Ninyi mmelaniwa kwa laana,
maana mnaniibia mimi,
maana mnaniibia mimi.
naam taifa ili lote.
Naam, naam, hata taifa hili lote limelaniwa.
10.
10.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
mkanijaribu kwa njia hiyo,
mkaniteste kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
madirisha mbinguni na kumwagilieni baraka
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Kanuni za kiulimwengu wa roho zikishapitishwa, Yesu hakuja kutangua maagizo ambayo Mungu alikwisha kuyatoa toka mwanzo, ila amekuja kukamilisha kwenye maeneo pungufu. Laana ambayo wengi wetu wa Pentecost tunajificha ni andiko ambalo lenyewe pia liko wazi. Biblia inasema ametukomboa katika laana za Torati. Katika Torati ya Musa kulikuwepo na matamko ya laana fulani. Mtu asipofanya hivi na alaaniwe, alaaniwe. Kuna mambo fulani ambayo yameagizwa, lakini si laana zote, maana ziko aina kama 7 za laana. Si laana zote ambazo zinaondolewa kwa msalaba wa Kristo. Kuna baadhi ya laana kama kuu 3 ambazo ndiyo msalaba ulihusika katika kuondoa, lakini zile statement zinazotakiwa kumpa haki anayemwamini Mungu zinabaki pale pale. Mungu anafika mahali analalamika, anawaambia watu hawa, ninyi mnamwibia Mungu. Neno la Kiingereza ametumia robu, manake unapokonya kwa nguvu. Kanuni ya Mungu ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, lakini anapokupa anachotaka tu ni 1 ya 10 kama share yake ya kuhusika kwake kukupa uwezo huo. Kama vile unavyokwenda ukataka utajiri Freemason. Freemason kuna wakati wanahitaji Haki yao. Usipowapa haki yao, hata ile baraka uliyoipata wanaanza kuifyeka, inapukutika. Maana unatakiwa uwape iliyo haki yao, share yao. Ikifika wakati anaomba kafara, umpe. Kama ni mganga alikwambia, basi mganga atakwambia nenda, ukifanikiwa ndio utarudi kunishukuru. Unaanza kujiuliza, huyu anifahamu hata ninakoishi. Kuna time limit, anakucontrol mahali. Ukifanikiwa haurudi, anachochokonoa huku ulimwengu wa roho utaanza kufyeka hata yale ulio. Manake kuna share ya kuhusika kwake kukupa support, anahitaji urudishe share hiyo. Ndivyo Mungu anavyotazama katika eneo la kikumi, ni haki yake kwamba huyu mtu ndiye ninayempa afya, ndiye ninayemfungulia milango akapata ajira, ndiye ninayemfungulia mlango akapata wateja, lakini mbona hanipi iliyo haki yangu? Ananiibia. Na kama ananiibia, ukisoma mistari ya chini anasema nitaifanya mifuko yenu kutoboka. Inatobokaje? Condition, matatizo. Condition, mikosi. Unajiandaa ujenge gorofa kubwa, mara unafiwa, budget inakwenda, inaanza kutoboka. Utasema kidogo kidogo, ngoja nikusanye tena ili nijazilize pale nilipotoa na ili nifanye jambo fulani. Wakati unapoelekea hatua ukafanye, janga linatokea. Yaani alikuwa katika kwenda akafanye jambo fulani, sasa katika njia yake amepata ajali, mikosi, matatizo. Ni hali imesha condition, imepewa masharti control, hata kuwa na hatua huyu mtu. Kanuni ikishawekwa inajiendesha yenyewe. Kwa hiyo ni Mkristo sawa, ameokoka, atendi dhambi sawa, na Mungu anajionyesha kwake kama mwenye haki. Lakini tabia ya Mungu, ukisoma Samueli anasema nitajionyesha mwenye fadhili kwake anayefadhili, nitajionyesha mwenye haki kwake aliye na haki, nitajionyesha mwenye huruma kwake aliye na huruma. Maana yake Mungu atajifunua kwa kadri ya jinsi ulivyo. Kwa hiyo sawa, unayaishi maisha matakatifu, lakini ndoto ya wewe kuwa na hatua uisahau mpaka umeitimiliza. Kanuni ndio itakayo kugarantii. Akishaweka Mungu kanuni inajiendesha. Ndio maana alipoandika kanuni, pawepo usiku na mchana, toka alipotamka hamna mchana unaoingia usiku, hamna usiku unaoingilia mchana. Ni principle, neno la Mungu ni sheria. Akitamka inakuwa ni sheria. Kwa hiyo moja ya njia ambayo inatumika kuingiza laana kwa mtu Mkristo, kutokutoa zaka. Hata kama ningejigamba ni mtumishi mkubwa namna gani, anaangalia mahali, tutasoma baadaye, mpaka na walaumu na makuhani. Naongea nanyi makuhani, laana hii kwa sababu hamtaki kusikia, hii juu yenu. Ni principle, ni kanuni ambayo inamuhusu kila mmoja, mshirika kwa mtumishi. Kwa nini? Katika Biblia ina aina kuu tano za matoleo. Kuna toleo tunaloliita limbuko, kuna toleo tunaloliita zaka, kuna toleo tunaloliita dhabihu, kuna toleo tunaloliita sadaka ya hiari.
Kuna toleo tunaloita matoleo, ambayo matoleo limejumuisha machangizo yanayofanyika kwa ajili ya kusudi fulani kwa mapenzi ya Mungu. Limewekwa kwenye group la matoleo. Kila aina ya matoleo kwenye ulimwengu wa roho yana kazi yake. Limbuko halifanyi kazi ya zaka. Kila aina ya toleo kuna kazi zake kama kuu tano kwa kila aina. Lakini mi nadokeza tu nikupe angalau picha moja. Limbuko kazi yake ni kutoa ulinzi. Unapotoa zao, mshahara, nini kile cha kwanza ukakiweka, maana yake unawaambia ulimwengu wa roho, mkono wako uwe juu ya mazao haya kuyalinda. Mkono wako uwe juu ya mishahara yangu kuilinda. Kazi ya limbuko imetaja Biblia ni kutoa ulinzi. Kazi ya zaka ni kufungua milango ya neema, baraka zikuijilie. Haifanyi ulinzi. Na mtu wa Kristo mahali pengine unakuta wanalalamika, mbona ninatoa zaka alafu imetokea ninaibiwa? No, zaka haifanyi ulinzi. Zaka inafungua milango ya neema. Ndio maana anasema nijaribu ukaone kama sitakufungulia. Maana yake unapokuwa mwaminifu katika kumpa iliyo share yake Mungu, Mungu anafurahi katika eneo hilo, anafungua milango, mipenyo mingine, anafungua dili nyingine mbali na ile njia kuu inayokupa, anatengeneza mifereji, ndio inaitwa madirisha. Kuna lango analolifungua la neema za baraka kukuijilia, lakini anafungua na madirisha, mivio mingine, ili kuleta stamina ya kiuchumi wako. Na anahakikisha kama limbuko unalitoa, anahakikisha anaweka ulinzi. Ndio maana shetani alilalamika kwa nani? Ayubu. Ayubu, unajivunia Ayubu kwa sababu tu umemzingira kwa wigo. Is true, kwa sababu alikuwa anafanya jambo la kikanuni. Kuna kitu anakifanya halafu kinasimama kumzunguka. Don't touch. Ni sehemu ya Mungu. Kwa hiyo ulimwengu wa giza hautakuwa na namna ya kugusa, kwa sababu Mungu amepewa jukumu kwa share kusimama kulinda. Limbuko linafanya kazi hiyo. Dhabihu kazi yake kwa neno la Kiebrania huwa inaitwa korban, K-O-R-B-A-N, korban, yenye maana ya sogeza karibu. Dhabihu kazi yake hutumika kumsogeza mtu karibu na ulimwengu wa roho. Unapotoa dhabihu, dhabihu ni nini? Sadaka, toleo lolote lile ambalo litaambatanishwa na matamko huwa lina switch kutoka sadaka kwenda kuwa dhabihu. Maana yake ni sadaka iliyobebeshwa maneno, ni sadaka iliyobebeshwa maelekezo. Na ndio maana palikuwa na dhabihu ya dhambi. Maana yake nini? Hii naitoa ila imebeba maelekezo, ni kwa ajili ya dhambi zangu, Mungu nisamehe. Hii naitoa ni kwa ajili ya amani yangu. Dhabihu za amani zikaitwa. Kwa nini? Zina attachment. Nina uwezo wa kutoa jambo fulani, kitu fulani, mali fulani kwa Mungu. Ninapoitoa huku ina attachment, inanitengenezea njia. Mahali fulani katika makongamano ya watumishi nikawa nawaambia, moja ya tatizo tunalolifanya watumishi, utafikiria sisi ni owner, ndio wamiliki, lakini kuna vitu hatuvipati kwa sababu hatufanyi kanuni.
Unataka uende mahali pa kupita zaidi. Moja ya kitu ambacho kinakusaidia pia kwenda kukipata hicho kitu ni nguvu ya dhabihu. Toa, fanya jambo fulani, lakini liambatanishe maneno. Itaswitch tu kuwa toleo la kawaida, inakwenda kwenye ulimwengu wa roho, inajiswitch yenyewe kutoka sadaka ya kawaida kwenda dhabihu. Mungu, ninatoa hiki kitu kwa askofu wangu, ninatoa hiki kitu kwa mchungaji wangu, ninatoa hiki kitu, lakini katika kukitoa ni kwa ajili ya hii. Ina switch kutoka sadaka, ina switch kutoka zawadi ya kawaida, inakwenda kuwa katika dhabihu. Ghafla Mungu anakukumbuka. Nisikilize. Ukiitoa zaka kama kanuni inakugaranti baraka. Usipoitoa kama kanuni inakugaranti laana. Njia ya pili ya laana kutuijia, jitahidi angalau upate mambo matano nje ya mambo 10 ambayo yanatumika kuileta laana kwa Mkristo. Njia nyingine ambayo Mkristo anajipatia laana, andika laana kwa njia. Laana kwa njia ya kuweka tegemeo au tumaini lako kwa mwanadamu. Laana kwa njia ya kuweka tegemeo au tumaini lako kwa mwanadamu. Laana kwa njia ya kuweka tegemeo au tumaini lako kwa mwanadamu. Kwa hiyo umeokoka, hujaokoka, kama hujaelekeza katika eneo la kumtegemea Mungu, Biblia ilishatoa maelekezo, ilishatoa instruction kwa kanuni hii. Ikitokea mtu amenitegemea, mgarantii baraka. Ikitokea mtu hanitegemei, mgarantii laana. Yeremia sura ile ya 17. Msomaji, Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 5 na wa 6. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 na wa 6.
Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Karibu. Bwana asema hivi: amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
na huko moyoni mwake amemwacha Bwana.
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Maana kwa laana hii atakuwa kama fukara nyikani,
ataona yatakapotokea mema,
nitaiziba mifereji ya mema yote kumwijia.
bali atakaa jangwani palipo ukame,
Atabaki akiwa mtupu
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Manake atajiona aliyesahauliwa.
Amebarikiwa mtu yule
Amebarikiwa mtu yule
anayemtegemea Bwana,
anayemtegemea Bwana. Manake yatosha. Ilikuwa ni mwisho mstari wa 6. Huko mstari wa 7 na kutelemka anaonyesha baraka kwamba ikiwa mtu ananitegemea basi amebarikiwa. Manake ni it is given, ni kanuni impe tu kwamba ana haki ya kupokea baraka. Lakini kama hanitegemei, laana. Unakuta mtu ameokoka lakini anategemea hilizi. It is given, kupata utapata, sawa, utatengeneza, upepo unakuja, sawa, lakini uone hakika mifuko itatoboka. Bahati mbaya, mikosi, matatizo.
Ulikuwa ni mtu ambaye ungekuwa unapiga hatua. Upande wa giza huwa unatuhadaa kiakili. Tunaona yanayoonekana katika macho tu wakati huo, nyuma ya pazia hatuoni. Na wale jamaa huwa wana uwezo wa kucontrol ili waendelee kupata share yao. Ndio maana Biblia inasema kwenye Mithali, baraka za Mungu hazichangamani na huzuni, ila za upande wa pili zinachangamana na huzuni. Laana kwa Mkristo inakuja pale anapokoma kuweka tegemeo lake kwa Mungu, likarejea kwa mtu. Kanuni ilishapewa maelekezo, mlani, mbariki. Kwa hiyo ukiifanya itakubariki, usipoifanya inakulani automatically. Na haya ni maneno ya kinywa chake mwenyewe Mungu. Ndio maana ameanza ule mstari wa 5 kwa kusema Bwana asema. Amelaaniwa. Manake ni sheria. Statement ya Mungu ni sheria. Tamko la Mungu ni sheria. Hata wale wa ulimwengu wa giza, Freemason, usipofanya haki, yani unashangaa uliyekuwa bilionia, milionia, unafika mahali mpaka unaiomba hata shilingi 100 kwa mtu. Na hakuna mtu anayekuja kukuvamia na kunyang'anya mali. Yani utashtukia tu zinaisha. Zinaishaje? Condition. Matatizo yataandama, mikosi itaandama. Zaburi 146. Tuongeze andiko hapo. Zaburi 146, msomaji wangu, na ule mstari wa 3 hadi wa 5 anaendelea kutuonyesha jambo la msingi. Zaburi 146 mstari wa 3 hadi wa 5.
Nitasoma.
Karibu.
Msiwatumainie wakuu,
Msiwatumainie wakuu, yani viongozi,
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
wala binadamu ambaye kiuhakika hamna msaada kwake. Neno wokovu, Kiingereza anasema there is no help.
Pumzi yake hutoka,
Maana huyo mwanadamu nayemtegemea pumzi yake hutoka,
hurudia udongo wake.
hurudia udongo wake.
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Hata siku hiyo baada ya kufa mawazo yake yapotea.
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake,
Amebarikiwa mtu ambaye Mungu wa Yakobo amemfanya kuwa msaada wake,
na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake.
na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Manake is blessed yule anayeweka tumaini kwa Mungu. Baraka inazuia mikosi. Baraka inazuia matatizo. Baraka inazuia. Ndiyo maana unaweza ukamkuta mtu aliyebarikiwa akipata 300,000 ni mtaji tosha kwake kutengeneza hatua kubwa kuliko anayepata milioni na hamna mabadiliko nayomuona nayo. Hujawahi kuona muuza karanga anajenga, anayepata mshahara hana nyumba? Maana yake mkondo wa baraka una control hali ambayo inazuia. Maana tukizungumzia juu ya laana, laana inashughulika na malango makuu manne: lango la mapato, lango la matumizi, inashughulika na lango la afya. Ikisimama pale kucontrol Inaweza ikazuia kabisa mapato, au inaweza ikaruhusu mapato ikasimama kwenye lango la matumizi. Ingiza lakini tumia sana. Maana yake nini? Sitaki uende na hatua. Hujawahi kuona mtu aliye na pesa za majini zina condition? Ana hela haishiwi, lakini amepewa sharti usitumie wewe katika mambo 1 2 3, wape watu. Then inifaidi nini? Undercurse. Amen. Mbona mmekasirika hivi na waudhi? Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Kazi yangu mwalimu ni kukufundisha, ufanye usifanye, hilo sio jukumu langu, ila nakuonyesha njia. Ukitaka kwenda mahali fulani, pita hapa mpaka kule, utakuta unachokitafuta. Usipofuata basi ubao umesimama unakuonyesha hapa. Usipofuata unapotea. Ndio kazi yangu. Kwa hiyo unichukie unipende is okay, ila mimi nasimama katika lile agizo ambalo nimesikia, fundisha hiki. Laana inasimama kwenye mlango wa mapato. Laana inasimama kwenye mlango wa matumizi. Laana inasimama kwenye mlango wa afya. Na laana inasimama kwenye mlango wa nne, nimeusahau sijui nini, lakini iko milango minne. Inaweza ikakuruhusu upate, lakini matumizi. Na inaweza ikazuia kupata na ikakucontrol kwenye matumizi. Inaweza ikakuruhusu mapato, matumizi, ikakucontrol kwenye afya. Mfuko wako katoboka kwenye lango afya. Ndio maana Biblia pale kwenye Malaki amesema unijaribu na nini na nini, chini yake akasema nami ukifanya hivyo nitamkemea yeye alaye. Manake nitasimama kwa utetezi kwa ajili yako, ili hata hicho kidogo unachokipata kiende kwenye lengo unalolitengeneza. Vinginevyo kama ufanyi hivyo, mifuko yako itatoboka. Haitoboki kudondosha 10,000 tukaokota tukafurahi. Laana nimekwambia inaweza ikaambatanishwa maneno, maana laana huja kupitia tamko. Kuna mwingine ameipata laana na Roho ananiambia kuna mtu mmoja hapa, kuna mambo hayaendi kwa sababu kuna siku aliokota pesa, ile pesa ilikuwa na attachment. Toka wakati huo hali yake haieleweki. Laana inaweza ikaambatanishwa kwenye kitu chochote. Wewe waweza ukafurahia. Ndio maana tumesema laana inaweza ikapitia chakula, laana inaweza ikapitia maji, laana inaweza ikapitia pesa. Unaweza ukafikia mtu amedondosha, lakini kumbe ina attachment. Njia panda, katikati ya njia panda unaona burungutu la pesa, alafu limekandamizwa mawe. Sema bahati nzuri, bahati nzuri, bahati mbaya. Yaani toka siku hiyo ndio nimeokota matatizo. Kwenye ulimwengu wa roho kunafanyika transfer. Yale yote ambayo alikuwa nayo huyo, aliagizwa na mtumishi wa giza kwamba yasemee, chukua hela kiasi kadhaa, alafu semea maneno hayo ili laana mikosi hii kuondokee, iambatanishe hapa. Lazima pawepo na mbadala ya atakayepokea hizo. Ndio maana Biblia, Yesu mwenyewe anatusisitiza kila tulapo tubariki chakula. Kuna kula chakula chenye attachment. Sema attachment. Tujifunze kizungu kidogo. Attachment manake maambatanisho. Ndio maana Ili tule mwili wa Kristo lazima usemewe maneno na mchungaji, vinginevyo ni mzabibu wa kawaida, ni mkate wa kawaida, ila unabadilika kuwa mwili baada ya kusemewa. Bwana akatwaa mkate akaubariki, akasema huu ndio mwili wangu, kuleni. Kwa hiyo inatoka mwili inakuwa attachment, inatoka mkate inakuwa attachment ya mwili, inatoka maji ya mzabibu kuwa attachment ya damu. Ulimwengu wa giza ukashindwa kabisa, wao wakaamua wao waingie kichwa kichwa, ili uwe na shirika na shetani. Unakula nyama mbichi, damu mbichi. Ndio maana tunapata ajali nyingi, fresh blood. Maana ni hodari sana ulimwengu huo kukopi na kupesti. Mungu anamwambia Ibrahim, mtoe mwanao ili nikubariki. Sasa shetani naye akaja mzima mzima, mtoe kafara ndio nikubariki. Wewe unatoa mtoto mzima mzima, lakini haangalia akaona Mungu alitoa mbadala. Baada ya kuona moyo wa Ibrahim akamwambia usimchinje, chukua kondoo. Sasa yeye akaenda kichwa kichwa. Ndio maana ili akubariki, toa mke wako, toa mume wako, toa mtoto wako. Yaani mpaka nahakikisha anakumaliza. Mwisho wa yote unakataa kumtoa huyu, tutakuua wewe. Nini? Yaani yule ni hodari kwa kukopi na kupesti kanuni za kiulimwengu wa nuru. Hakuna jipya kwake. Laana inakuijia kwa njia ya tatu. Njia ya tatu. Muda wangu mbona kama umeisha? Mnipe dakika 10 nimalizie angalau hizo 5. Wangapi wananipa dakika 10? Njia ya tatu laana inakuijia kwa namna gani? Ya tatu ni hii, laana kwa njia ya kuasi maagizo na amri za Mungu. Laana kwa njia ya kuasi maagizo na amri za Mungu. Laana kwa njia ya kuasi maagizo na amri za Mungu. Kwa mara ya mwisho, laana kwa njia ya kuasi maagizo na amri za Mungu. Mungu alishatoa njia, kanuni, wala hawezi akarudi nyuma. Utaombewa, utanyweshwa na maji ya upako na mafuta. Hayatoi laana, ni kanuni inatoa laana. Hata kama ningekuombea ukasamasoti mara tatu kwenda nyuma, utaamka laana bado iko inakungojea. Tutafurahi kwamba nguvu ya Mungu imefanya kazi. Laana haitoki kwa sababu tumekuombea, nguvu ya Mungu imeonekana kwako. Kanuni hutolewa kwa kanuni. Agano hutolewa kwa agano. Yesu ili alitengeneze agano, alikuja kiagano ili alitengeneze agano. Kuna shida hazitoki tu kwa sababu kwa jina la Yesu nakemea. Tutaenjoy tu, lakini kiuhalisia itakungojea tu. Kanuni hutoa. Biblia inasemaje? Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15, tusome tu haraka haraka mpaka 24. Nikuonyeshe tu mambo ambayo Mungu mwenyewe ameshatoa kama kiongozi.
Kumbukumbu la Torati 28:15.
Karibu.
Lakini itakuwa
Lakini itakuwa
usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana
usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana
Mungu, usiangalie kufanya
Mungu wako usiangalie kuyafanya maagizo yake yote
na amri zake ni kuagizazo hivi leo,
na amri zake ni kuagizazo hivi leo,
ndipo zitakapokujia laana hizi zote
kwa sababu hutaki kutii haya, hii nimeamuru, zitakujia laana hizi zote na kukupata.
na kukupata. Utalaaniwa mjini,
Ukienda mjini utalaaniwa,
utalaaniwa na mashambani.
ukienda mashambani utalaaniwa,
Litalaaniwa kapu lako
uende kwenye mandazi utafanya sawa, lakini utalaaniwa
na chombo chako cha kukandia.
na chombo chako cha kukandia.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako
Katika uzao wako, watoto wako litalaaniwa tumbo,
na uzao wa nchi yako,
na uzao wa nchi yako.
maongeo ya ng'ombe wako
Kiingia kwenye miradi ufugaji italaaniwa.
na wadogo wa kondoo zako.
Naam, endelea.
Utalaaniwa uingiapo,
Utalaaniwa uingiapo
utalaaniwa utokapo.
na utokapo utalaaniwa.
Bwana atakuletea laana
Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa
na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia
katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya,
na kuyafanya, hata uangamie
hata mpaka uangamie na kupotea kwa upesi,
na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako
kwa ule uovu wa matendo yako
ulioniacha kwayo.
ulioniacha kwayo. Endelea.
Bwana atakuambatanisha na tauni
Bwana ataweka na attachment ya tauni
hata utakapokwisha kukuondoa
hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi
uingiayo kwa kuimiliki.
kuingia kwa kuimiliki. 22 mpaka 24.
Bwana na atakupinga kwa kifua kikuu
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu
na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie.
na kwa koga, navyo vitakufanya mpaka unakufa.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako nitazifanya ziwe shaba,
zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako
na nchi iliyo chini yako utakayoilima itakuwa chuma.
itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya
Bwana atafanya mvua ya nchi
nchi yako iwe vumbi na mchanga,
iwe vumbi na mchanga,
itakujilia juu yako
itakuijilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie.
katika mbingu hata uangamie. Amen.
Maana yake anatengeneza mazingira yatakayotoboa mfuko wako. Ndio maana anasema atakupiga kwa magonjwa, kifua kikuu, homa na kadhalika, kwa sababu ya kiburi. Share yake tu kidogo anahitaji. Limbuko halina sheria, halina kanuni. Kilicho na kanuni peke yake ni kikumi, zaka katika mapato yako 1 ya 10. Lakini limbuko kwamba nimepata, nimeomba siku nyingi, Mungu alikuwa hajanipa kazi, leo amenipa kazi. Kiasi unachoamua mwenyewe kwamba hiki nakitoa kama limbuko langu. Hamna sheria. Sheria iko kwenye kikumi. Any amount hiyo, uwe na uhakika ukifanya limbuko unatengeneza ulinzi, aidha ajira yako, aidha mazao yako, aidha kile unachokitolea limbuko kinasimama kama ulinzi, na hamna formula kiasi chochote. Formula iko kwenye zaka. Hata dhabihu haina formula. Kile unachotaka unasikia moyoni kufanya, lakini unakiambatanisha attachment. Ulimwengu wa roho ukipokea na kuki. Hana ameomba miaka na miaka hapati mtoto, lakini alipoamua kwamba ameona njia mojawapo niliyobaki nayo ni dhabihu, akasema Bwana ukinipa nimekupa. Mungu aliposikia tu dhabihu, ana share yake. Ya nini nimzuilie Hana asipate mimba?
Pata mimba, pata mtoto. Samueli akaibuka, yuko madhabahuni. Nabii hajawahi kutokea mwonaje kama Samueli. Lakini alikumbukwa Hana baada ya kuona afanye toleo lenye attachment. Kuna mambo ambayo yanatumika kutusogeza karibu. Nimesema dhabihu Kiebrania ni korban. Kazi yake ni kukusogeza kwenye ulimwengu wa roho. Kilichomtofautisha kati ya Habili na Kaini, Habili alitoa kanuni yake ya kawaida ile ya tunaita ya zaka, lakini on top aliongezea kitu tunachokiita dhabihu, ilimsogeza kifuani. Biblia inasema akamtakabali Habil kuliko Kaini, lakini Kaini hakutenda dhambi, ila dhabihu ilimvuta akawa karibu Kaini, Habil kwa Mungu. Kilichompatanisha kati ya Yakobo na Esau, walikuwa wametofautiana kwa sababu Yakobo aliiba haki ya uzaliwa wa kwanza wa Esau. Alipokuwa amekwenda kwa Labani amepata mali, kilichomsogeza karibu na ndugu yake, alituma makundi ya zawadi mbele yake. Tangulieni mkampe ndugu yangu kabla ya mimi sijafika. Kwa hiyo ile dhabihu ile ilikuwa imebeba maelekezo, tangulieni ili nijipatanishe na ndugu yangu. Alipozipokea zawadi, haikuwa zawadi yeye kimaelezo ni zawadi, lakini kwenye ulimwengu wa roho uswitch kwenda dhabihu. Alipozipokea, yani kwa moyo mweupe na mlaki hivi, wewe hata kama nimekosea, nimekosana na wewe, ukashtukia mjumbe wa kwanza huyu hapa milioni 2 hiyo, mjumbe wa pili hilo, za nini? Ni za bwana wetu fulani ambaye ndio ananifahamu, anasema atakuja baadaye. Yaani kilichozungumza ni hii, kabla hajafika alisema na wewe, yani uliniudhi, basi tu yameshaisha bwana wewe. Kesi imemalizwa na dhabihu. Dhabihu ina nguvu ya kusogeza mtu kifuani. Hata ukisoma Mithali anasema zawadi ya mtu humpeleka mbele ya wakuu. Napofundisha kongamano ya watumishi nawaambia kwamba usikurupuke tu unapeleka barua ya kuomba uwe mgeni rasmi kwenye harambee. Anza kuvuta pumzi mapema. Unaanzaje? Chukua bahasha yako kiasi fulani, weka kiasi humo. Halafu mtokee mkuu wa wilaya, mtokee mbunge, halafu uwe na maneno ya kusifu. Mheshimiwa, mimi naitwa mchungaji fulani wa kanisa fulani, na nimependezwa na kuridhishwa na namna unavyofanya utumishi. Yaani utumishi unaofanya ni sampuli ya utumishi naotumia. Nimekuja tu ile angalau niwe na maneno ya shukrani mbele zako, lakini shukrani yangu sio maneno matupu. Hii hapo utakunywa maji. Ah, umesema mchungaji? Ndio. Hebu niachie na namba yako. Na namba kuna oh, kumbe umevuta pumzi mbele. Pametokea kuna event fulani inafanyika ndani ya wilaya. Mchungaji, uko wapi? Utakuja utuongoze kwa maombi kufungua. Hey, tayari ukaribu umeanza kutengenezwa. Dhabihu humsogeza. Narudia tena. Sio unaenda kichwa kichwa tu. Ah, nimeleta barua. Wewe nani? Sawa, tutaitafakari. Hey, ujue hapo imewekwa. Lakini kama ulivuta pumzi mapema, hii ni kanuni, iwe kwa ulimwengu wa roho, iwe kwa mkuu yeyote, zawadi hufungua mlango. Amen. Amena. Amena. Ah.
Dakika 3 niombe usome andiko hilo la Malaki, anazungumzia juu ya laana hiyo kwa njia ya kuasi maagizo. Malaki 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Malaki 2:1-2.
Naam.
Na sasa enyi makuhani,
Na sasa enyi makuhani,
amri hii yawahusu ninyi.
amri hii yawahusu ninyi.
Kama hamtaki kusikia
Kama hamtaki kusikia
na kama hamtaki kuitia moyoni,
na kama hamtaki kuitia moyoni
ili kulitukuza jina langu,
ili kulitukuza jina langu, hapa ni mimi nasema mwenyewe,
asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana,
nitawaagizieni laana.
nami nitazilahani baraka zenu.
Hata zile baraka nilizokuwa nimewabariki kwazo nitazilani ziwaishie.
Naam, naam, nimekwisha kuzilaani,
Naam. Na as I finish to speak, nimelaani tayari.
kwa sababu hamuyatii haya moyoni.
Ni kwa sababu tu hamtaki kuyatii haya moyoni. Laana inampata Mkristo. Laana inampata pastor. Anazungumza na wakuhani, leo wanaitwa wachungaji, leo wanaitwa mitume, leo wanaitwa manabii, wasimamizi wanaolea. Anazungumza sheria ni sheria, iwe kwa Mkristo, kwa mshirika au kwenu, kwa sababu hamtaki kutii. Hata baraka nilizokuwa nimewabarikia nitazifyeka, nitafanya mifuko itoboke ziwaishie. Kwa nini? Kwa sababu mnayaasi maelekezo yangu. Muda wetu umeisha, naomba tusimame, zinatosha hizo angalau tatu, maana ziko njia nyingi za laana kukuijia.